Action. Yes, kama mnavyoona, my name is Pastor Ayubu Arnold Mwanisenga. Tuko hapa kama unavyoona, ndio tunaendelea na maandalizi kwa ajili ya uzinduzi ambao ni kesho. Tuko hapa kanisani, si unaona mazingira yameshabadilika. Jana tulikuwa tunashughulikia swala la kubadilisha muonekano wa kanisa. Hii ni rangi tumekuwa tukipaka jana na kama unavyoona kule, lakini before tuwaonyeshe huko kabisa, cameraman, nataka kuintroduce namna ambavyo kesho tutajipanga ama namna ambavyo watu kesho watakaa. Nataka nianzie huko kama huko, kwa sababu hapa ndio mahali pazuri. Unaona hapa ni mahali penye utukufu. Najua kote kuna utukufu, lakini hapa ni mahali maalum kabisa ambapo watakaa mabishop pamoja na mtumishi wa Mungu prophet ambaye ni baba wa kanisa hili. Alafu hapa watakaa wa mgeni rasmi ama tuseme guest of honor, si ndio? Guest of honor atakaa hapa pamoja na jopo lake, atatembea na jopo lake kubwa kabisa. So nimeshatoka huko, tuje hivi. Unaona hivi viti vyote hivi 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 vyote vya mbele mpaka kule, watoto hamjambo, vyote mpaka pale watakaa ile crew nzima ya mgeni rasmi ambayo atakuwa amekuja nayo. So mgeni rasmi atakaa hapa pakiwa na meza yake, na hao wengine wote watamzunguka kule wote, kwa sababu yeye ndio anawajua watu wake na yeye ndio atawaintroduce watu wake. So tukisonga tukiendelea, kama unavyoona sasa, acha ni introduce kwa pamoja. Kama unavyoona ndio hivyo hali ilivyo ya kanisa letu. Ninaamini mnafurahia. Tuko kwenye maandalizi makubwa. Waonyeshe rangi, waonyeshe rangi, onyesha rangi, maana hili jengo letu watu wanalijua. Onyeshe rangi kwamba kanisa letu limebadilika kabisa, tuko vizuri. Tuko vizuri kama unavyoona, unaweza nifuata pia, unaweza nifuata kwa amani, twende mpaka huku ili tuonyeshe view ya mbele pia, tukiendelea na nani na maandalizi. So watu wa Mungu, unaona, angalia view ya kanisa sasa nzima, cheki, nataka ucheki rangi na umake sure umenimulikia vizuri view ya kanisa. Tunashukuru sana watoto wa kanisa hili kwa sababu wamekuwa na moyo wa kumsapoti baba yao. Wamekuwa wakijitolea kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Hapa ni kanisani kwetu, hapa ni kanisani kwa Prophet John, na hapa ndipo mahali ambapo kitabu kitazinduliwa hapa kesho. So ninakukaribisha sana, come, come, come. Angalia, ona, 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 ona utukufu wa Bwana, ona, ona, ona. Yes, yeah. Mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. So ninakukaribisha sana mtu wa Mungu, usipange kukosa, usipange kukosa, wala usikose. Kwa hiyo huku tukianzia hapa tuko na kwaya nyingi sana, tuko na kwaya nyingi sana ambazo zitakuwepo kwa ajili ya kuweza kutusapoti kesho na kumsapoti Prophet kwa ajili ya kuzindua kitabu. Tuko na kwaya nyingi, tuko na marafiki, tuko na waimbaji. So hapa unaona hapa itakaa kwaya mojawapo, kwaya mojawapo itakaa hapa. Ni kwaya kubwa sana, ziko na watu wengi wakubwa. Tuko na kwaya inatokea magereza itakaa hapa, alafu mstari huu na huu, no, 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 hapa hapa hapa, unaona hapa hapa kutakaa kwaya nyingine. Yaani just imagine hata ukumbi wenyewe ni mdogo, ukumbi wenyewe ni mdogo kabisa. Niko sure ukumbi ni mdogo, kwa sababu kama pale kwaya moja ndio itakaa pale, kumaanisha kwaya ya pili ikikaa hapa, kwaya ya tatu ikikaa hapa, kwaya ya nne ikikaa kule, bado waimbaji binafsi, bado watu mashuhuri watakuwepo hapa. Utaona vile kwamba ukumbi ni mdogo. So hapa itakaa kwaya nyingine hapa pamoja na waimbaji binafsi, I think so. Alafu Hapa huu mstari hapa, kuanzia hapa wamekaa watoto, watakaa, zitakaa pia kwaya zingine pamoja na wageni waalikwa, wale ambao tumewapatia kadi, wale ambao tumewapatia mwaliko, na wao pia watakaa hapa. Yaani kikawaida tu ni kwamba kwa ukumbi wetu venye uko, hata watu wa kanisani kwetu sifikiri kama watakuwa na mahali pa kukaa. Itabidi wametuvumilia, itabidi wamesimama kwa sababu tuko na watu wengi sana ambao watakuwepo. So na hapa pia watakaa watu waliopewa kadi na wao watakaa hapa. Kuna wa mama wachungaji, kuna wainjilisti, kuna nini? Kuna watu mbalimbali. Hapa mbele nilikuwa nimeintroduce kweli prophet?
Hauja introduce.
Hapa kumbuka huku atakaa prophet pamoja na mgeni rasmi kwa upande wa wachungaji ni bishop kutoka Kinyerezi, wale ambao mmefika Kinyerezi, atakaa hapa pamoja na mtumishi wa Mungu ambaye ndio mwenyeji wa kanisa hili. Lakini hapa mbele watakaa maprofet, watakaa wachungaji, watakaa viongozi wakubwa, maaskofu wa majimbo watakaa hapa mbele. So I think nimemaliza kuintroduce, lakini la mwisho nikisema kwamba uzinduzi huu ni uzinduzi mkubwa sana ambao utakwenda kufanyika hapa. Tuko hapa Ukonga Lelini, Moshi Bar Lelini, tukimtukuza Bwana. Karibu sana, endelea kutufuatilia, endelea kufuatilia clip mbalimbali ambazo tunazirusha YouTube, na ikiwezekana pia shiriki kwa kushare na watu ili wajue kwamba kuna jambo linafanyika katika mji wa Dar es Salaam, Tanzania. So Mungu akubariki sana, nikuache na hilo na Bwana akutendee mema sana. Thank you.